Afrika Mashariki haitakuwa na mwakilishi katika dimba la Afrika nchini Equatorial Guinea na Gabon. Hii ni kwa sababu Angola imetoa tiketi ya kundi la J baada ya Kenya na Uganda kutoka sare tasa. Hata hivyo, huku michuano ya mwisho ikiandaliwa, Uganda Cranes walionekana kujongea katika ushindi wa kundi hili la J. Katika hali ya kuonyesha nani mkali katika kushabikia timu zao, Kenya iliwakilishwa vilivyo, huku mashabiki wa Kenya wakionekana na mahanja ya imani kwamba safari yao ya Kampala itakuwa ya bure. Nje ya uga Namboole ikawa ni sikuti na mahanja ya kila aina. Ndani ya uwanja, wanasiasa wa Kenya walionekana kuzika tofauti zao, huku timu hii ya taifa na azma yao ikiwa nata kama gundi. Vijana wa nyumbani licha ya kuwa ugenini hawakuonekana kutamaushwa na Dennis Oliech nusura akatize furaha ya wengi waliofika katika uga huu wa Namboole. Mashabiki wa Kenya walionekana kuridhika na matukio ya uwanjani. Wenyeji walionekana kumkosa sana mshambulizi wao David Obua aliyepigwa kalamu kwa utovu wa nidhamu. Hata hivyo, kama Stars wana mchezaji aliyekomaa zaidi, basi ni kipa Arnold Origi aliyepangua majaribio yote ya Cranes. Baada ya dakika 90, Uganda Cranes walishindwa kuona lango la Stars. Na licha Stars kutoona lango, sare hiyo ilikuwa bora kwa Stars kwani iliendeleza muda wa Cranes wa kutofuzu kwa dimba la barani kwa miaka 33. Na hata mabango, wachezaji na mashabiki walishindwa kulikoje. Kocha Bob Williamson alisalia kujutia matokeo haya.
The guys gave their all. Everybody from the goalkeeper all the way through tried their best to get that goal. We just couldn't get it, and I'm really gutted for all the fans who came here in great numbers, all the fans, all the well wishes we had, the support from the members of parliament, the president. I'm sorry for everybody in Uganda because we deserve to be there.
Kocha Zedekiah Zico Otieno alisema umuhimu ni kupata mafunzo kutoka kwa matokeo haya.
It's just to build on what we've achieved within this short period, and our main focus should be now the 2014 World Cup qualifier. Why? Because the team, I think now has been playing like a team, not like before. We are now gelling as a team, and we are understanding one another's as way of play, and I'm happy for that.
For us now, it's like we have got the foundation of the team, and we'll continue from there because as you see before, the previous results, when we played in Angola, it was just poor officiating which costed us. And the same team, we get again, we played against for FIFA friendly calendar match in Botswana. It was the same team. Then against Guinea-Bissau, it was the same team, and we are picking slowly by step by step. And we believe that from the match which has just ended, it was like we were prepared for that kind of defensive tactics.
Nahodha Dennis Oliech kuwa akifurahia sare hii alidokeza kwamba endapo Stars wangalianza vyema michuano ya kufuzu kwa kombe la barani, basi tiketi ya Gabon na Equatorial Guinea ingalikuwa yao.
For me, the lesson is like you have to start winning your first game. If you don't win your first game, you have problem. Where we like us, we lost the first game, Guinea-Bissau, so we were not having chance.
Hata hivyo, iwapo kuna mafunzo wasimamizi wa soka walipata ni maandalizi ya mchuano huu. Foleni zilikuwa ndefu, walakini tulivu, usalama wa hali ya juu. Polisi walipata jukumu la kuchunga uwanja ndani na nje, na hakukuwa na bugdha zozote. Mashabiki kando na kupaza sauti zao kwa raha kufanya mambo ya kukera. Tiketi zilikuwa shwari. Matumaini ni kwamba wasimamizi wa soka wamerejea nyumbani na kapu zima la mafunzo. Haya ndio tunatilia pondo katika makala yaliyomo michezoni hapa KTN leo. Nikiwa Kampala, Uganda, mimi ni Hassan Juma.